Ambayo yameendelea kutokea katika hii event ya Irene Uwoya ya uzinduzi wa filamu yake ya Olema ambayo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 180 za Kitanzania. Mambo hayo ndo kama unavyoyaona hapa, moja ikiwa ni pamoja na Aunty Ezekiel pamoja na Jacqueline Wolper kuweza kupatana na wameonekana pamoja. Zile skendo za kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikisemekana kwamba wawili hawa hawako sawa kutokana na kile ambacho kilisemekana kutoka kwa dada yetu Maimartha kwamba Wolper amepita na Kusa, lakini hapa tumethibitishiwa kwamba hakuna tatizo. Though kuna video moja ambayo pia ilionekana na ikaonekana kama Aunty Ezekiel design kama alikuwa, I mean, Wolper alikuwa design kama hajafiki fulani hivi kile kitu ambacho kilitokea, yani Aunty Ezekiel kutokea katika lile eneo na kumhug, akawa amemhug, lakini Wolper akawa design kama yupo hayupo hivi. Lakini ukiangalia vizuri utagundua kwamba bifu imelazimika kuisha na wote wakabaki kuwa Big Six. Shughuli ilianza na maombi kama unavyoweza kuona, na hii ilikuwa ni wakati wa kukata keki. Ilikuwa ni katafrija kadogo kwa ajili ya kuiombea pia hii sherehe kabla hawajaenda kuangalia sinema hiyo usiku. Maanake hiyo sinema ilikuwa inakwenda kuonyeshwa usiku katika jumba la sinema na kiingilio kilikuwa ni shilingi 100,000. Kwa hiyo hapa Elizabeth Michael aliangusha maombi na kwa ajili ya kukata hiyo keki hapo. Sasa mimi nataka tusikize kidogo kama Elizabeth Michael anasikika vizuri katika hii video ili tuweze kujua.
Rudishe sifa, utukufu na heshima mbele ya kiti chako cha enzi. Asante kwa siku hii, tunaamini Baba uliiona na hata ukaipa kibali. Tunakushukuru kwa kuweza kutufikisha salama kila mmoja wetu. Tunaamini ipo nguvu yako, upo uwepo wako katika siku hii. Uliiona hata ukairuhusu, na sasa tunaikabidhi mikononi mwako, kwa maana imetimia siku ya leo. Baba, tunaibariki siku hii ikawe njema. Imeanza vyema, lakini kusudi likatimie sawasawa na mapenzi yako. Yeah.
Lakini tofauti na matarajio ya wengi, mimi nikadhani watu watampongeza Elizabeth Michael baada ya kuangusha haya maombi na kuona kwamba okay, kumbe mastaa wetu wamemrudia Mungu, wameamua kujikita kwa Mungu. Lakini watu wakaanza kuleta dhahania za tofauti tofauti, wengine wakaanza kukijaji kimini cha Elizabeth Michael na kusema kwamba mtu unasali vipi ukiwa kwenye kimini kama hiko hapo, nyewe wenyewe mnaweza mkawa mnaona hapo. Na wengine wakawa wanajaribu kumtetea na kusema kwamba kwani Mungu anasikiliza maombi ama anaangalia vimini? Lakini kubwa kuliko anakuambia bora umkumbuke Mungu ukiwa baa kuliko kukumbuka bia ukiwa kanisani. Kwa hiyo swala la uombeaji wa hii keki hapo pamoja na kaka tafrija kadogo ka Big Six lilienda vizuri. Lakini kitu kingine ambacho ni cha kushangaza kilicho happen hapa ni kwamba kuna moja kati ya mastaa katika hii crew hapa hayupo, na si mwingine bali ni Wema Isaac Sepetu. Na mastaa siku hizi naona wamejifunza kitu. Kama wakiwa na hudhuri ya kutokuhudhuria katika sherehe ya mtu mmoja, wamekuwa hawajiandikishi katika Instagram wala kutoa sababu hadharani. Mimi nadhani waga wanaenda direct na kuwasiliana wao kwa wao na kuambiana kwamba sitaweza kufika kwa sababu 1 2 3, kwa sababu hata hivyo Elizabeth Michael naye tuliona amechelewa kufika katika hii tafrija. Alifika siku moja baada ya wenzio wote kufika, and I hope aliwasiliana na Irene Uwoya, so hatukuona taarifa yoyote katika mitandao ya kijamii. So mimi nadhani wamejifunza kwamba hivi vitu ambavyo wamekuwa wakiviandika andika kwenye mitandao vimekuwa vikitumiwa against wao wenyewe. So wameona njia nzuri na nyepesi ya kufanya wao waweze ku maintain siri zao, basi ni heri wakakaa kimya wakafanya mambo yao kimya kimya. Mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Waliweza kupata chakula kama unavyoona hapo. Kajala, Paula, Aunty Ezekiel, Martin Kadinda, Elizabeth Michael, Wolper pamoja na Uwoya mwenyewe pamoja na watu wengine kwenye crew ya hiyo filamu. Mambo yalikuwa ni mazuri kama mnavyoweza kuona hapo.
Damu yake iguse boma yetu.
Nachoweza kukisema ni kwamba Olema ni lazima ni bonge moja la movie kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie, kwa sababu kwanza limezingatia sana maadili ya Kitanzania, lakini pia mila na desturi za Kitanzania zimezingatiwa umndani, halafu location ndio hatari na kubwa kuliko wametumia location original, hawajaenda kutengeneza setup, lakini pia wametumia na wenyeji, yani wale wa Masai wenyewe wenyewe, afu Uwoya wakampiga bonge la para. I say uhalisia ambao uko mundani, mimi sidhani kama unatakiwa kuendelea kuikosa kuitazama hii filamu. Pengine popote ambapo itaenda kuoneshwa basi ni vyema watu mkaenda kuitazama. Lakini Uwoya ameniacha hoi na kitu kimoja ambacho alisema kwamba kitu ambacho hajapenda ni vile amenyolewa pala, lakini atafanyaje kwa sababu ndio kazi. Ukiangalia vizuri utagundua kichwa chake nyuma huku hakijakaa vizuri, kwa hiyo ndo afanyeje tena, ndo kazi. So watu wengine ukiwanyoa mapala unaweza ukasema umewavua nguo fulani, lakini kwa Uwoya amezingatia zaidi uhalisia wa kazi.
Kama mnavyoona Wamasai hawa ni watu wazuri sana, wametupokea vizuri toka siku ya kwanza tunakuja kushuti hapa. Kikweli ni watu ambao wana upendo sana sana sana. Tumeshuti hapa bila tatizo lolote na walitupokea kama tumekuwa ni watu wa hapa, tulikuwa tuone utofauti wa sisi na wao, the way ambavyo tulikuwa tunaishi nao. Kwa kweli walitukarimu sana. Ni toe shukrani zangu za dhati leo kwao kwa kutupokea, na kama mlivyoona, sio kwamba ni vitu ambavyo naviwekea, mmeona wenyewe jinsi walivyo wakarimu. Ya, kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo tulichezea movie yetu ya Olema. Ziko sehemu nyingi za Umasaini, lakini hapa ndo main sehemu ambayo tulifanyia hii movie.
Ulikaa muda gani?
Kiukweli movie hii tumeishuti kama nilivyosema miaka miwili na kitu. Kwa hiyo tulikuwa tukija tunaondoka, tunakuja tunaondoka, but this time hapa tumekuja hapa Arusha this time tumekaa zaidi ya mwezi na wiki kadhaa. Kwa hiyo almost panda miezi miwili. Ila huku tulikuwa tunakuja karibia kila siku kuja kushuti.
Kwenye hichi kijiji cha Maape kuna Wamasai wengi, kuna baadhi ambao wameweza kucheza Olema.
Wote unawaona hapa wameshiriki kwenye Olema.
Kwa yote ni mastaa wa ajabu.
Wote ni mastaa wa ajabu. Na ni wasanii wazuri sana, japokuwa ilikuwa ni mara yao ya kwanza tulikuwa tunawaelekeza, lakini hawakutuangusha.
Na Olema mwenyewe tungeweza kumuona au ni bado mnaendelea kuficha?
Olema sio mtu, Olema ni kafara. Kwa hiyo sio mtu.
Wakaribishe marafiki zako pia, personal wako au nao pia wazungumze kidogo kuhusiana na ujio wa Olema.
Okay. Karibuni.
Hapo mtu
Okay guys, mambo ndo kama hivyo ambavyo mmeweza kuyaona. Aunty Ezekiel amenichekesha sana kwa sababu hapo design kama alikuwa hajui afanye nini, manake watu wanamwambia aongee wakati hawajamuuliza swali. Unajua unajikuta katika situation fulani ambayo unakuwa huelewi ufanye nini. Ndo kitu ambacho Aunty Ezekiel kiliweza kumkuta hapo, akajikuta tu anaitikia haya. Lakini kikubwa ambacho mimi nimefurahi pia ni the way ambavyo Uwoya ameshirikiana vizuri sana na watu wa Arusha, wenyeji hasa wa Masai, lakini pia watu wengine wa production yake, ambapo unaona kuna wenyeji pia ambao wako kwenye production hapo. Kuna huyo dada mwenye rasta hapo aliyesimama nyuma ya Mariam. Huyo dada ni naye pia ni mwenyeji wa Arusha, so imekuwa ni vizuri kwao kuweza kupata wenyeji kama hivyo na kutoa fursa pia kwa wana Arusha wengine kuweza kushiriki katika filamu yake. Na filamu of course imefanya vizuri sana, na Olema ni kafala. Kwa hiyo wanaposema Olema ni lazima, that means kwamba kafala ni lazima. Sasa utataka kujua kwamba hiyo kafala lazima, kafala gani na kwa nini ni lazima, basi huwezi kuelewa kama hujaangalia hiyo filamu, lakini pia huwezi kuelewa kama hutoangalia hiyo filamu. Lakini kubwa kuliko ambalo wengi hawajui ni kwamba Uwoya naye pia ana damu ya Kimasai. Uwoya amezaliwa Umasaini na baba yake ni Masai, hayo ameyathibitisha yeye mwenyewe.
You. Hey.
You can be serious.
I'm telling you.
So you're one of us?
Yeah.
Lipa nini, is it true?
Yes.
Labda kama mmewasili.
Hapana.
Unajua kuna ule uraia pia wa kuua kupewa.
Yeah, kwa hiyo hapo mliomsikia Uwoya anasema kwamba babangu ni Masai. So Paula alikutana na mastaa mbalimbali wakapiga zao selfie, lakini pia Mama Kanumba hakubaki nyuma na Elizabeth pia aliweza kwenda kumsalimia. Lakini katika kila kitu ambacho kina happen bwana, maneno maneno hayakosekani. Tayari watu wakaanza kuleta chokochoko kwamba Lulu anajistukia sijui nini, lakini watu hawaelewi vitu ambavyo waga vinaendelea behind. Unaweza ukakuta waga wanawasiliana kwenye simu lakini tu hawaonani, lakini watu tayari wameshatengeneza stories kibao kwamba Lulu bwana ameenda tu kujikomba komba kwa Mama Kanumba pale ili mradi tu, lakini hamsaidii. Sasa hivi ndugu zangu, mimi niwaulize, Lulu mwenyewe ana msururu wa watu ambao wanataka msaada kutoka kwake, ana wazazi, ana ndugu, lakini leo tena aanza kusaidia na watu wengine. Kweli jamani, itawezekana vipi?
So mi katika hili kiukweli niko pamoja na Lulu, na I hope pale ambapo anaweza basi atakuwa anamsaidia Mama Kanumba, lakini sasa isiwe ndio routine kwamba kila wiki kila mwezi iwe hivi. No, maisha ya Tanzania wengi tunayafahamu kwamba yako vipi, lakini all in all ndugu zangu, maisha ndo yalikuwa hivyo huko kwenye Olema, na next video nawaletea watu ambao walipendeza zaidi kwenye hiyo Olema, lakini matukio yote ya ukumbini utayaona katika next video. Usikose kuendelea kubaki na sisi. Yes guys.
Roja, hebu niache.
Umepoa na shuka lako la Kimasai.
Olema ni nini?
Baba Omari mwenyewe. Mimi najua utakuja na Omari. Eh?
Amepumzika.
Amepumzika eh? Mama mkwe mwenyewe. Unaongea na Omari hapo? Unaongea na Omari hapo?
Sasa hebu nisaidie kuangalia jina lake kama.